Jemedari, unasemaje?
Twalib, kwanza nataka ieleweke.
Eh. Eh.
Mtu akipewa mamlaka haimaanishi yeye ana akili kuliko watu wengine. Yaani kwamba tukikupa wewe mamlaka, ukiwa na mamlaka ukawa unayafanya, yani tunafanya kazi fulani badala yetu au hata kwa kukupigia kura, haimaanishi wewe kile utakachokifanya kiko sawa sawa, sisi hatuwezi kufikiri.
Eh. Ah.
Haimaanishi namna hiyo.
Mm.
Yaani wewe unaweza ukapata mamlaka iwe kwa kukupigia kura au kwa kuajiriwa, alafu huku nje unaowaongoza wakawa na mawazo na fikra ya kinifu kuliko ni wewe.
Eh. Mm.
Unapokosea wana haki ya kukwambia hapo umekosea.
Mm.
Hicho namba moja. Kitu cha pili, kama tungewatafuta vilabu, I believe wapo ambao wangesema hawaridhishwi na ishu ya kucheza saa 8.
Mm. Mm.
Wako na Simba na Yanga hawachezi saa 8, why? Wapo, lakini kwa sababu hatukuwatafuta na sisi ni kazi yetu
Eh. Na Majid analima hapo, atatuletea mzigo.
Yes, na sisi sababu pia ni kazi yetu kama waandishi wa habari pia kutengeneza maoni kwa watu.
Eh. Eh. Eh.
Hili jambo halipendezi kwenye mpira wa nchi hii kuwaona Simba na Yanga wao hawachezi saa 8,
Na ndio maana Jemedari.
Eh.
vilabu vingine vikicheza saa 8, na hawa watu unawategemea wawe na ushindani unaolingana kuelekea ubingwa. Tayari wao umetengeneza ngazi kwa watu wengine kuchukua ubingwa na wengine wasichukue, alafu hawa wote ni wanao, hawa wote wewe ni baba yao, wewe ndio wanaokutegemea.
Eh.
Kama wewe ni mzazi ambaye huyu unamnunulia uniform vizuri, unampa na viatu, najua la saa 6 lisimchome, mwingine unamwacha pekupeku, wewe mzazi una upendeleo.
Eh.
Na kama wewe mzazi una upendeleo, wewe haufai, unapaswa wote wanunulie viatu wakiwa wanatembea pekupeku, wakiwa wanatembea barabarani, wasichomwe na jua.
Mm.
Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa. Haimaanishi kwamba wewe kuwa kwenye hayo madaraka basi sisi wote sisi tena hatuwezi kufikiri. Sio sawa sawa.
Mm.
Simba na Yanga wanapendelewa na haki ya Mungu ni
Hivi
Mm.
upendeleo ambao wala hawautaki.
tumeapa.
Hawauombi.
Wewe
Nikwambie kitu Twalib, mimi nilikuwa sehemu.
Ngoja, hapo hapo
eh,
Yes.
Jemedari, hapo hapo ulipotaka kuzungumza kwamba upendeleo hawautaki, ndio maana nikawaza nikasema, kwani uongozi wa Simba ama Yanga wao hawawezi waka organize kuona kwamba mbona hao wanafanyiwa hivi na sisi,
eh, eh.
Tunu bwana we, Tunu, hebu Tunu
au wakaomba na wao wakacheza mchana?
Sasa wewe unaweza kwenda kuomba muda huo, yaani muda mbovu
bwana. Sasa wewe unafaidika. Unaenda kuomba hivi kucheza,
Kufaidika.
ukauombe.
si ndio? Si faida? Kwani unafikiri Yanga na Simba ni wanapewa faida ya kuto kucheza saa 8?
Wao hawaogopi, wao hawaogopi, lakini hawawezi kuomba.
Hii ni faida kwao, hawawezi kusema.
Sasa yaani sasa ndio umoja tunaozungumza, ushirikiano jamani.
Ngoja, no. Tunu, sisi nchi hii saa zingine tunaogopaga vitu ambavyo wala havina maana. Tulikuwa tunaogopa sisi ikitokea National Stadium pale, si majukwaa yetu yashajigawa Simba na Yanga, wao hawana kiwanja cha serikali, lakini wao wanajigaia huku Simba huku Yanga, si ndio? Ndio inavyokuwa. Walikuwa wanaogopa watu, siku ikitokea anayetajwa mwanzo kwenye ratiba si ndio anakuwa mwenyeji, sawa?
Ni mwenyeji.
Kwa mwenyeji kwenye kiwanja kile anakaa kushoto, kulia anakaa mgeni.
Mgeni.
Siku Yanga akiwa mwenyeji, manake atakiwa akae kushoto, Simba akae kulia, lakini kiwanja kimegawanyika, huku ni kulia ni Yanga na kushoto ni Simba. Watu wakawa wanaogopa kwanza, tukiwaambia eti Yanga sasa wakakae upande wa Simba itakuwaje? Mwisho wa siku iliwezekana, na leo Simba na Yanga timu inayokuwa mwenyeji inakaa upande wa kushoto bila kujali na washabiki wao wapo. Lakini mwanzo, at the beginning, watu walikuwa wanaogopa, oh, itakuwaje, usitokuwa vurugu. Hakuna vurugu yote inayotokea. Kwa hiyo hata Simba na Yanga hivi watu wanajiogopesha maofisini kwao tu wanapotengeneza ratiba, lakini wakipangwa saa 8 watacheza na watatii mamlaka. Watu mna mamlaka alafu mnashindwa kuyafanya sawa
Lakini utaratibu.
Jemedari, mimi nataka nije na maeneo matatu ambayo ni mfano.
sawa. Story ya kukosa revenue haipo. Simba na Yanga walicheza saa 7 mchana, watu wataingia uwanja wa Taifa na jamani, hivi huko nyuma watu wanasahau maisha.
Jemedari.
Waweza kuwa shahidi wewe ukatemeke utakuwa unakuwa kuwa kiwanja cha Taifa kilikuwa kinajaa saa ngapi?
Eh. Asubuhi tu.
Sasa leo nini?
Mapema tu.
Na ndio mashabiki hao.
Mechi ya saa 8, mechi ya saa 8 Jumamosi. Sasa hivi tunapozungumza mimi na nyie hapa, kiwanja kiko full.